KASACO Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.
Kuna tabia ambayo si ya kawaida imeanza kujitokeza katika kata yetu ya Zingiziwa. Kuna watu wameanzisha danguro, lakini mbaya zaidi, kuna mtu mmoja ameenda kwenye mtaa wetu wa Lubakaya, anawachezesha watoto wetu wa kike utupu, alafu anahangaika kwenye milango ya watu, anaomba asaidiwe. Mtu wa hovyo, watoto anawachezesha utupu kwa shilingi 3,000, 5,000, alafu anahangaika. Saizi polisi wamemchukulia hatua, anahangaika. Nalipongeza sana jeshi la polisi, tuwapigie makofi mengi sana jeshi la polisi, limekuwa imara, jeshi safi. Ameanza hajakaa sawa, wamemkamata, ushahidi upo. Sasa anahangaika, anagonga mlango huu, anagonga mlango huu, anagonga mlango huu. Wewe unaweza ukamchezesha dada yako, unaweza ukamchezesha mtoto wako hivi, kwa sababu unatafuta pesa, unachukua watoto wa watu unawachezesha. Niwashukuru umakini wa jeshi la polisi. Wasingekuwa makini jeshi letu la polisi, tungeanza kucheka naye. Ukicheka na nyani utavuna mabua, ukicheka na maadili utavuna vitu vya ajabu katika nchi hii. Sasa huko anakokwenda na sisi tutafika. Na niwaombe wanaotaka kumsaidia washuke waangalie uovu aliokuwa anaufanya, alafu ndipo wamsaidie. Niwaombe wenye viti, ni marufuku danguro, tutoe ushirikiano. Hivi nani atakayependa kuona mtoto wake ambaye anamtegemea katika maisha yake anaenda kujiuza pale danguro? Nani atakayependa kumuona shangazi yake, mama yake mdogo anaenda pale ameweka kimilango vidogo, alafu ameweka amefungua, alafu anasema kila mtu unajua tu ile danguro, ile danguro, danguro. Nani anayependa? Na bahati nzuri kwa watu huku wa pwani, sio tabia yenu, uongo kweli? Ni lazima tukemee. Unaonaje danguro unaenda msikitini? Unaonaje danguro unaenda kanisani? Na we pale unawaona wale watu. Ukienda maandiko yanakuambia Sodoma na Gomora, sina ikumbuka. Unakuwaje kiongozi Sodoma na Gomora unaitengeneza wewe mkononi mwako? Ni aibu. Tunatakiwa kupiga vita wote. Tunajiangamiza wenyewe. Leo naangalia naona mtoto wa mwenzie, kesho mama yako mdogo unaona ametoka humo. Kesho kutwa shangazi yako unapishana naye. Umaskini hauwezi kupiganwa kwa kutumia uharibifu wa maadili. Yaani huwezi kukiuka maadili alafu ndio unapigania umaskini. Hamna mtu wa namna hiyo. Nilishukuru sana jeshi la polisi, Kamanda OCD, nakushukuru sana kakaangu. Nipelekee shukrani kwa kamanda RPC wetu. Mmefanya kazi nzuri sana siku tatu hapa nne zilizopita. Wapigeni makofi mengi.
KASACO Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.